Nasimamia ninachokiamini na ninafanya ninachokipenda. Moyo wangu shujaa, naamka tena.
Judith Wambura almaarufu Lady JayDee alizaliwa mkoani Shinyanga mnamo tarehe 15 Juni mwaka 1979 na wazazi wake Martha na Lamek Isambua Mbibo. Baada ya kumaliza shule, Lady JayDee aliwahi kufanya kazi Clouds FM kabla ya kuamua kujiunga kwenye masuala ya muziki mnamo miaka ya 2000. Safari yake kuingia rasmi kwenye muziki. Lady JayDee alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 7. Alianza kuimba kanisani kama ilivyo kwa wasanii wengi. Alianza kujibebea heshima katika medani ya muziki kunako mwaka wa 2000 baada ya kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi na kutoa single kadhaa kutoka katika albamu hiyo na kumfanya kuwa mwanamama wa kwanza katika Bongo Flava kwa kutumia gharama kubwa ya ujenzi wa album katika historia ya muziki wa kizazi kipya. Lady JayDee ni msanii alifanikiwa kumiliki studio yake mwenyewe ya kurekodi iliyoitwa Jag Records na alishawahi kuchaguliwa kuwa mwanamuziki bora wa kike wa Tanzania kwa muziki wa R&B mnamo mwaka 2002 na kutumbuiza katika Kora All African Designers Competition na kutuzwa album bora ya R&B katika tuzo za muziki Tanzania tarehe 6 mwezi wa 8, huku mwezi wa Julai 2005 alishinda tuzo ya video bora ya msanii wa kike kwa Afrika Kusini. Wakitajwa wasanii manguli waliopeperusha vyema muziki wa Tanzania, hapo lazima Lady JayDee ahusike. Bongo Flava ilipoanza, wasanii wa kike walikuwa wachache sana. Alikuwa Ray C na Lady JayDee ambao kwa miaka ile walisikika vyema masikioni mwa watu.
Nilie nini mimi nitafanya, lakini siwezi kuishi tena bila wangu JD. Nasema tena siwezi Oscar bila maokoto ya jina mwaka mwezi na siku ya harusi nabaki tuna kivuli nikikumbuka. Abdul leta wallet. Siku kama usilete.
Upungufu wa wasanii wa kike si kwa sasa tu, hata zamani pia ulikuwepo. Japo kwa sasa tunao wachache sana kama Nandy, Maua Sama, Zuchu, Malkia Karen, Api, Yami, Frida Amani, Mimi Mars, The Cute na wengine wengi. Lady JayDee aliweza kufungua bendi yake ambayo iliweza kufanya vizuri sana, na bendi hiyo iliitwa Machozi Band. Na hata baada ya kufa bado Lady JayDee aliweza kusimama vyema. Aliendesha kipindi cha East Africa Television ambacho kilipewa jina la Diary ya Lady JayDee.
Ladies and gentlemen, give it up for Lady Jaydee!
JayDee amefanikiwa kutoa album mbalimbali tangu aanze muziki kama vile Machozi ya mwaka 2000, Binti ya mwaka 2003, Moto ya mwaka 2005, Shukrani ya mwaka 2007, The Best of Lady Jaydee mwaka 2012, Nothing But the Truth ya mwaka 2013, Woman ya mwaka 2017. Ni msanii wa kike pekee wa Bongo Flava aliyeongoza kutoa albamu nyingi zaidi. Lady Jaydee ana tuzo ya Best Female Music Awards Artist Mnet 2001-2002, Best Female Artist Tanzania Music Awards 2002, Best Single Usiusemee Moyo Tanzania Action Youth Awards 2003, Best R&B Album Binti Tanzania Music Awards 2004, Best Video East Africa Distance Channel O Music Video Awards 2005, Best Collaboration Video Makini Channel O MVA 2005, Best Female Tanzania Artist mara tano 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 na kadhalika.
We do strength now weakness.
Mambo 10 wasiyoyafahamu rafiki zako kuhusu Lady Jaydee. Hadi sasa Lady Jaydee amefanikiwa kurekodi nyimbo takriban 170 huku kolabo zikiwa ni 97 hadi 100. Tangu kuanza kwa muziki, Lady Jaydee ameweza kushinda tuzo zipatazo 35 kutoka Tanzania na kimataifa. Albamu mbili za mwanzo za Lady Jaydee, Machozi na Binti, alizirekodi akiwa amesimamiwa na aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi vya Clouds Group Media, marehemu Ruge Mutahaba. Lady Jaydee huwa hapendi kusaini mikataba ya kusimamiwa kimuziki. Huu ni ushauri aliopewa na gwiji wa muziki Afrika. Album ya kwanza ya Lady Jaydee, Machozi, yote ilirekodiwa MJ Records na producer Master J. Kwa mara ya kwanza Lady Jaydee alikutana na Will Smith London, Uingereza kwenye birthday ya Nelson Mandela. Hiyo ndiyo sababu alipokuja Tanzania alimtaja Jide kama msanii pekee anayemfahamu nchini. Lady Jaydee ana mchango mkubwa kwa Malkia Karen kuingia kwenye muziki kwa kuwa aliishi naye na aligundua kuwa anapenda muziki alipokuwa na umri wa miaka 7 mpaka 8.
Kukompea uache.
Kwa msanii mkubwa kama Lady Jaydee hakuna msanii yote ambaye atafananishwa naye akakasirika kiukweli, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana inspire watu wengi, muziki wake ni mkubwa na ameshafanya vizuri huko nyuma tangu na tangu. Kwa hiyo watu wengi walishafuata nyayo zake sana. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kibaya, mimi kama mimi, sijui kwa watu wengine. Alafu kuhusu malezi nadhani ni vitu ambavyo vya kawaida, ilikuwa ni zamani, vitu ambavyo kila mtu anavipitia, watu wakiwa pamoja. Unajua kama kuna watoto lazima walelewe. Kwa hiyo ni
Kabla ya kuingia kwenye muziki, Lady Jaydee alikuwa akifanya kazi Zanzibar. Alifanya kazi Tembo Hotel na kiwanda cha sigara. Taaluma pekee ya Lady Jaydee aliyosomea katika maisha yake ni uandishi wa habari katika chuo cha Times School of Journalism TSJ. Akiwa bado ni mtangazaji wa Clouds FM, Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii walioshiriki kwenye wimbo wa maombolezo ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999. Kwanza kabisa, katika maisha yako yote ya kusikiliza muziki wake, hivi ulishawahi kujiuliza Lady Jaydee huwa anazingatia nini pale anapohitaji mtu amwandikie nyimbo? Mfano tu kwenye wimbo wake huu mpya wa Hakuna, unadhani alikuwa anamaanisha nini?
Hakuna ni wimbo wa kushukuru, wimbo wa kushukuru kutokana na mapito ambayo mtu ameyapitia katika maisha. Watu tunakutana na changamoto nyingi, kwa hivyo kila mtu hawezi kwenda tu kwenye smooth road bila kukutana na rough road. Kwa hiyo katika magumu mtu unayopitia, changamoto unazozipitia mpaka unavuka, tunaamini kabisa ni Mwenyezi Mungu anakuwa amekuvusha. Kwa Hakuna ni wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapito yoyote ambayo mtu ameyapitia katika maisha yake, akaya overcome na bado akaendelea kusurvive. Sanaa katika uandishi haitokani na kitu kimoja. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mara zote nyimbo zangu zinatokana na kitu fulani. Hapana, mazingira unayoishi leo au mazingira unayokutana nayo safarini ni tofauti na mazingira unayokutana nayo ukiwa umekaa sehemu na marafiki au ukiwa umeenda sehemu zingine ambazo ni mazingira tofauti na nyumbani kwenu.
Kwa hiyo mara nyingi napenda kuimba ujumbe ambao unafanana au unaendana na maudhui ya vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya na watu wananielewa kwamba hii ni alama ya JD. Na mara nyingi watu ambao nafanya nao kazi sasa hivi ambao wanaandika, ni lazima tuwe na chemistry. Lazima tunapoongea lugha iwe ni lugha ambayo tunaelewana, yani lugha ya kimuziki, kwamba mtu akisema kitu fulani naona kabisa hiki kitu kinaendana na mimi, mawazo yangu au na fikra zangu. Kwa hiyo hakuna vigezo sana vya ajabu, ni lazima tu kuwepo na chemistry.